Leo tumekuja kwenye ibada ya deliverance, itakuwa ni uponyaji na kufunguliwa, na ninaomba fungua maandiko kwenye kitabu cha Luka sura ya 11 kuanzia mstari wa 24 na mstari wa 26. Maandiko yanasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika. Asipoona husema, nitairudia nyumba yangu niliyotoka. Hata afikapo akaiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Naomba niwekee kwenye New Living Translation.
Verse 24. When an evil spirit leaves a person, it goes into the desert, searching for rest. But when it finds none, it says, I will return to the person I came from. Verse 25. So it returns and finds that its former home is all swept and in order. Verse 26. Then the evil spirits find seven other spirits more evil than itself, and they all enter the person and live there. And so that person is worse off than before.
Kokote unakotazama, hili ni kanisa la ECG Dar es Salaam, na mtumishi unayemwona kwenye skrini yako hapo naitwa Pastor Boneka Boneka, mtoto wa Major Prophet Bushiri, nikiwa hapa katika kanisa la ECG Dar es Salaam. Fuatilia mafundisho haya ya kuponye, ya kufungue, ya kuweke huru. Hauwezi kuendelea kuishi kwenye hayo mateso kwa muda wote. Hauwezi kuendelea kuteseka hivyo unavyoteseka. Fuatilia ninachokufundisha, fuatilia haya maombezi, fuatilia hili neno, kisha fuatisha hayo maombi. Na ukiwa ni mlemavu, ukiwa ni kipofu, ukiwa kwa namna yoyote ile ambayo umeipitia, fuatisha haya maombi. Jinsi ambavyo unaona watu hao wanafunguliwa, na wewe pia utafunguliwa kokote uliko. Distance is not a barrier. Mungu akubariki sana. Maisha unayoishi, mateso unayoyapitia, sio kwamba watu hawakujui, sio kwamba watu hawakuoni, wanakuona, na wengine wana act kukusaidia, wengine wana act kuwa pamoja na wewe, kumbe wao pia wanafurahia hali unayoipitia. Wanasubiri siku upate muujiza ili waanze kureact. Mtu mmoja aseme shindwa.
Shindwa.
Mtu mmoja aseme shindwa.
Shindwa.
Maandiko yanasema pepo amtokapo mtu huenda sehemu kusipokuwa na nini? Na maji. Aha, let us agree pamoja hapa. Anapomtoka mtu maana yake nini? Huwa anatafuta njia isiyokuwa na maji. Tukubaliana hapo Pastor Cassius? Anatafuta njia isiyokuwa na nini? Na maji. Hatoki tu akaenda kukaa sehemu yoyote. Anatafuta sehemu isiyokuwa na maji. Kisha huenda kukaa huko. Baada ya muda anasema nitarejea kwenye nyumba yangu. Maana yake nini? Kuna mlango ambao pepo wanatumia kuingia kwa mtu, kuna mlango ambao pepo wanatumia kukaa kwa mtu, na kuna mlango ambao Mungu anautumia kuingia kwa mtu na kutoka kwa mtu.
Yes, sir.
Are we agree hapo? Tunakubaliana eh? Kwa hiyo pepo huyu anapotoka anatafuta njia isiyokuwa na maji. Isiyokuwa na maji anaenda kukaa huko. Halafu anasema baadaye nitarejea kwenye nyumba yangu. Na anasema akikuta ile nyumba sio chafu. Follow me. Sio chafu. Akikuta nyumba imefagiliwa, imesafishwa. Kwanza hakai. According to my Bible, kwanza hakai. Maandiko yanasema huenda kuchukua pepo wengine wabaya kuliko, na pepo hao wanakuwa sio watano wala sita. Amechukua pepo saba. Namba saba, kwa sababu shetani anafahamu kanuni ya kiroho. Anajua Biblia, anajua maandiko. Na ndio maana kama wewe sio mtu wa kusoma maandiko, kama sio mwombaji, kumshinda shetani ni kazi. Ndio maana utadanganywa na kuyumbishwa na upepo huku na huku. Shetani, Yesu amemaliza kufunga, shetani akaanza kubishana naye. Imeandikwa, imeandikwa. Yesu akamwambia imeandikwa, akaona kama haelewi. Mwishoni akamwambia imenenwa wewe. Akamwambia acha kunisumbua, imenenwa. Alafu maandiko yanasema shetani akamwacha kwa muda. Haya lava. Nilipue nisilipue? Nilipue nisilipue?
Lipua.
Anaenda kuchukua pepo wengine saba, kwa sababu number 7 is the number of perfect. Number 7 is the number of rest.
Maana yake ni anaenda kuchukua pepo wengine saba, wanakuja kwenye njia yao hii kwa huyu mtu, hawagawani kwamba wewe nenda huku, wewe nenda huku. Wanajua njia yao, wanaingia kwa huyu mtu, wanakuwa saba, namba saba, kwa sababu unajua namba saba namba ya pumziko. Kwa hiyo wanapoingia wanapokuwa saba ndani ya ule mtu, maana yake huyu mtu akose kupumzika, ahangaike huku na huku, ateseke huku na huku, ashike hiki kiharibike, afanye hili jambo life, afanye hiki kifungwe, afanye hiki kiharibike. Kazi ya shetani ni kutwist namna hii, ni kutwist namna hii. Kwa huchukua pepo wengine saba wabaya kuliko yeye, wanaingia kwa yule mtu. Maandiko yanasema mtu huyu huwa anakuwa ana hali mbaya kuliko ya awali, amekuwa ni mbaya. Kwa nini wanaingia kwenye nyumba safi? Sema ehe. Wanaingia kwenye nyumba nini? Safi. Nyumba safi kiroho ina maana gani? Yule mtu nyumba yake ikiwa maandiko yanasema imefagiliwa, imesafishwa. Kusafishwa maana yake nini? Huyu ni mtu ambaye ameokoka. Huyu ni mtu ambaye amejisanctify na Kristo. Huyu ni mtu ambaye anafunga na kuomba. Huyu ni mtu ambaye anakuja kanisani. Huyu ni mtu ambaye anatoa mafungu ya 10. Huyu ni mtu ambaye anatoa sadaka. Huyu ni mtu ambaye yuko kanisani kusaidia hata yatima na wajane. Pepo ule anapotoka huenda kwenye nyumba yake, akishatoka baadaye anarudi tena, kwa sababu shetani hana muda wa kumfuatilia mtu ambaye niko kwenye ufalme wake. Shetani yuko busy kumtafuta mtu aliye kwenye ufalme ulio msafi ili amrejeshe kwenye ufalme wake.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Follow me. Kwa nyumba ikiwa safi, ndio yule pepo huwa anaenda. Akirudi akakuta ile nyumba ni safi, akakukuta umeokoka, akakukuta unasali, akakukuta wewe ni mwaminifu kwenye matoleo, huenda kuchukua pepo wengine saba. Follow me hapo unapokaribia kumalizia. Hii ni maana gani? Ina maana kwamba mtu yoyote unapoamua kutoka kwenye ufalme wa giza, unapoamua kuja kwa Kristo, maana yake shikana na Kristo kweli kweli.
Yes, sir.
Kwa sababu shetani yuko busy kukutafuta usiku na mchana. Pepo yule aliyekutoka hajakuacha. Na ndio maana unakuta kuna mwingine amekuja kanisani hapa, ikuvavadaya. Kuna mtu amekuja hapa kanisani, alikuwa ni mtu ana uwezo wa kufunga sana. Anafunga, anaomba. Kabla ya kuokoka alikuwa ni mtu wa kutukana watu, alikuwa ni mtu wa hasira. But after deliverance, yuko hapa kanisani, unashangaa ghafla mtu yule aliyekuwa anaongea kwa adabu, mtu yule alikuwa anaongea kwa upole, mtu yule alikuwa anaongea kwa hekima, ghafla kuna mlango wa hasira.
Oh, yes.
Na huo mlango wa hasira unaweza ukatumika hata kwa mshirika hapa kanisani. Ukatumika kumwingia ule mtu, akamkwaza kidogo, akamwambia wewe haunijui, kabla ya kuokoka unijui nilikuwa nani wewe? Unijui wewe. Unanijua mimi wewe? Usinione mshamba nimekuja hapa, unijui wewe. Ulokole naweka pembeni, unijui. Unajua kabisa tayari huyu mtu, lile pepo la hasira limeshamtafuta, limefanyaje? Limemkamata. Na linamtoa kanisani, halimtoi. That's why unashangaa mtu yuko kanisani hapa, nothing is changing. Mbona nimeokoka? Mbona nasali? Mbona maisha yangu yabadiliki? Ni nini? Yule pepo alitafuta mlango kwenye nyumba yako, akarudi ndani hapa. Kuna mtu alikuwa kabla ya kuokoka alikuwa anaishi kwenye maisha ya uzinzi. Baada ya kuja kanisani akawa delivered kwenye hilo roho, akawa yuko vizuri. Baada ya muda amezoea anointing, pepo wa uzinzi amemfuatia kanisani, yuko naye hapa kanisani na anaishi naye. Usiname niangalie na useme haleluya. Siwezi kukuwekea tu mkono leo bila kukufundisha. Kwa unashangaa yule mtu amekuja tayari kanisani, aliishi maisha ya uzinzi ya uharibifu huko nje, amekuja hapa kanisani akasema, Father, nakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hizi dhambi za uzinzi zilizofanya zimenitesa, sitaki tena. Lead me Father, niongoze, nilinde kwenye hili kanisa sasa, na kutegemea wewe Kristo. Pepo yule ameshatoka, anaenda kwanza. Sasa ametoka? Wala. Anaenda sehemu isiyokuwa na maji, anakaa huko. Baada ya muda anarudi. Ndio unashangaa umeshaokoka. Pepo yule anakuja anachungulia na kuondoka, anachungulia na kuondoka, anakuja na pepo wengine wa saba zaidi, anakuvamia. Unashangaa, you are in the church, you are in the church. Ile tabia yako ya uzinzi kama mtaani imerudi, imerudi. Mtu mmoja useme out, na wakati tuna maboyfriend wanne. Usiseme out. Out hiyo ya nani? Mimi au nani? Sema out, out.
Wakati ndani hapa nao mtaani wangapi? Na sasa kuna mmoja mpya anatokea Morogoro. Wangapi? Halafu hapa ananiambia out, out ipi? Tulia nikuchome sindano iingie. Upate tiba kamili.
Oh yes.
Iondoe harara.
Oh yes.
Iondoe hiyo pepo. Na leo ufunguliwe kwa jina la Yesu.
I receive it.
Mtu mmoja aseme haleluya.
Hallelujah.
Zikitakayada. Jesus. Am I preaching somebody here?
You are preaching to us, sir.
Kwa hiyo pepo anarudi. Ndio unashangaa this person is in church, lakini kutukana kama kawaida, uzinzi kama kawaida, kutapeli watu kama kawaida, na haogopi, yuko kanisani. I say una 100,000 hapo uniazime. Kuna dili langu nategemea baada ya mwezi. Wewe ni mtu wangu wa karibu, laki tu. Nilikuwa nategemea kuna mchongo fulani kutoka Mbeya, lakini umekuwa honest, hebu nisaidie hapo 200,000. Nitakurudishia baada ya wiki. Amevaa suti vizuri na necktie ameweka, na kiatu kichini kinafanyaje? Kinang'aa. Na ana iPhone na macho matatu. Anakutengeneza. Kwa unashangaa ile tabia inaanza kureact. Kwa sababu yule pepo anapotoka huenda sehemu isiyokuwa na maji.
Uh-huh.
Sehemu isiyokuwa na maji inawakilisha nini? Ni sehemu ambayo ni dry place, ambayo haina neno la Mungu.
Yes, sir. Yes, sir.
Hawezi kwenda kwenye maji kwa sababu maji is a sign of the Holy Spirit. Kwa hawezi kukaa mle, anakuja huku. Na ndio maana kwenye kitabu cha Mwanzo wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, maandiko yanasema kulikuwa kuna giza na utupu na ukiwa. Maandiko yanasema Roho wa Bwana akashuka juu ya maji. Baada ya kushuka juu ya maji ndio akatenga nuru na giza. Na ndio maana nakwambia kwamba Agano la Kale linawakilisha ama linatafsiri Agano Jipya. Mungu amefanya muujiza wa kwanza wa Roho wa Bwana kushuka juu ya maji. Alafu Agano Jipya tunakuja, muujiza wa kwanza unaofanya Yesu ni muujiza unaohusiana na maji.
Uh-huh.
Yesu wakati amealikwa kwenye harusi, idalava, wameandaa divai pale, divai ikaisha. Mama yake akamwambia, atakalowaambia fanyeni, atakalowaambia fanyeni. Akasema, mama, nina nini na wewe? My time is not yet. Ni nini hapa? Hapa nikajiuliza vitu viwili hapo, Roho Mtakatifu akanifundisha. Mama aliwakilisha kanisa. Mama wa Yesu alirepresent kanisa.
Yes, sir.
Yesu akamjibu, my time, muda wangu bado. Maana yake nini? Wewe umekuja hapa kanisa, kama kanisa umekuja hapa, kuna muda wako wa kupokea muujiza, kuna muda wako wa kubarikiwa.
Oh, yes. Oh, yes.
Na sio kwamba Yesu hayuko hapa. Yesu yupo. My time kwa ajili yako bado. My time is not yet. Subiri. Lakini Yesu kwa kumtii mama yake, lakini Yesu kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya ikabidi afanye. Leo tutakwenda kuomba kwa ajili ya kanisa la ECG.
Oh, yes. Oh, yes.
Izuva. Kwa ajili ya kanisa la ECG.
Oh, yes.
Leo atageuza maji kuwa divai.
I receive.
Leo atageuza maji kuwa divai.
I receive.
Leo atageuza huzuni kuwa furaha.
I receive.
Leo atageuza ugonjwa kuwa uzima.
I receive.
Mtu mmoja aseme I receive.
I receive.
Now the Bible says yule mtu huo anatoka pepo kisha analeta watu ngapi? 7. Na kuna milango, leo nitaelezea milango miwili kama sio mitatu. Kuna mlango ambao shetani ama pepo huwa wanatumia kuingia kwenye maisha ya watu. Na moja ya mlango, nitaelezea milango miwili kama sio mmoja. Moja ya mlango ambao shetani huwa anautumia ni mlango wa moyo. The door of the heart. The door of the heart. Ni mlango ambao leo umewaweka watu kwenye kifungo. Ni mlango ambao leo umeweka pepo. Ni mlango ambao umewapelekea watu kwenye mateso. Kwenye mlango wa moyo kuna vitu gani? Kwenye mlango wa moyo kuna vitu ambavyo vinawakilisha pale. Namba moja ni roho ya kutokusamehe. Namba mbili, hasira. Namba tatu ni chuki. Hebu niwekee kwanza kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari 26. Kitabu cha Efeso sura ya 4 na mstari 26, maandiko yanasema, muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujatoweka. Muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujatoweka. Mtume Paulo anawaambia Waefeso, najua katika namna ya kibinadamu unaweza kuwa na hasira. Na hasira inakaa kwenye kifua cha nani? Maandiko yanasema Hasira hukaa kwenye kifua cha nani? Cha mpumbavu. Kwa Paulo anawaonya, anawaambia muwe na hasira ila muwe na kiasi. Halafu jua lisichwe, maana yake lisizame kabla haujasamehe, kabla haujaachilia, kabla haujasema hiki kitu nimekiachilia. Maana yake jua likizama, tunaingia majira mengine ambayo ni majira ya usiku. Na ndio maana askari walioagizwa, askari wa Kirumi walioagizwa kwenda kumkamata Yesu, hawakwenda kumkamata mchana, kwa sababu Yesu anasema mchana tunayo nuru. Mtu akienda mchana hawezi kujikwaa. Ndio maana anasema walipokwenda kumvamia usiku kumkamata, maandiko anasema akasema huu ni wakati wenu.
Sir, yes, sir.
Kwa ule ulikuwa ni mlango ambao shetani anautumia. Mlango wake yeye shetani anautumia ni mlango wa usiku. Kwa hiyo wewe kama una hasira mchana, halafu ikafika usiku haujasamehe, maana yake umefungua mlango wa shetani kukuvamia.
Oh, yes.
Kwa hiyo kitendo cha wewe kulala na hasira, umefungua mlango wa pepo wale wa hasira kukaa. Now pepo wa hasira wanaambatana na nani? Wanaambatana na pepo wa uchungu. Baada ya hasira kinachozaliwa ni uchungu. Baada ya uchungu kinazaliwa chuki. My brother and my sister, sons and daughters of my father Major One, ambao mliopo hapa ECG Dar es Salaam mchana wa leo, kunao wengi mko hapa. Kuna mlango ambao kwa sababu ya mtu fulani alikutenda jambo fulani, ukumsamehe kupitia moyo wako, mpaka leo ukabeba uchungu. Mlango wa moyo. Leo kuna watu ambao mna magonjwa mnaoumwa ni kwa sababu ya depression, kwa sababu ya jambo fulani unaliwaza, umedevelop ugonjwa fulani kwenye mlango wa moyo. Kumbe shida ya ugonjwa uliokuwa nao wote hapa, chanzo ilitokana na kutokufanyaje? Kusamehe.
Yes, sir.
Paulo anawaambia wa Efeso, jua lisizame kabla mjafanyaje? Hamjasamehe. Kwa sababu anajua kutokusamehe kumefungua malango ya mateso. Kwa sababu anajua kutokusamehe kumefungua malango ya mahangaiko kwa watu leo. Leo kuna mtu amekataa kuolewa kwa sababu alitendwa na mtu fulani. Akasema no, mimi siwezi kuolewa. I don't want, I don't want that, I don't want that, I don't want. Mpaka leo ukafungua mlango wa kutokufanyaje? Kuolewa. Ametokea kijana, ana akili zake, ana Yesu wake moyoni, ana hela zake mfukoni, anakufuata, unaanza kumfananisha fulani na fulani. Ndugu yangu, mimi sio fulani, mimi sio Albert, mimi ni mwingine. Kwa nini unaniangalia mimi kama yule uliachana naye? Kwa sababu alifanyaje? Alikuumiza. Alitumia mlango gani? Alitumia mlango wa moyo. Na kazi ya moyo ni kusukuma damu. Ni kufanyaje? Hayo mengine ni wewe mwenyewe. Nikishakuombea leo, hata kama huo uchungu ulikuwa umekaa miaka na miaka, itaondoka leo.
Oh, yes. I receive it.
Nasema itaondoka leo.
I receive it.
Na ikiondoka yule, hata ukimwona yule mwanaume sio ameoa, yule dada ameolewa, msalimie tu. Mambo poa, vipi unaendelea poa? Hey, nimeoa na habari. Vipi na nakaribia kuolewa? Mimi sikai Tanzania, naenda zangu kuishi Ulaya mimi. Yes. Receive in the name of Jesus.
I receive it.
Receive in the name of Jesus.
I receive it.
Usionyeshe kubabaika. Usifungue huo mlango. Kwa sababu ukimwonyesha mlango akakujua kama bado unambabaikia, atakunyanyasa. Hata kama alikutenda, kaa kishujaa, kaa kiaskari. Kwani nini? Kitu gani? Pita hivi nipite, mimi nasonga mbele. Just for control. Injili inahubiriwa mahali hapa katika viwanja vya ECG Dar es Salaam.
Oh, yes. Oh, yes.
Mtu mmoja aseme injili iende mbele.
Injili iende mbele.
Usionyeshe kumbabaikia mtu wewe. Amekutingisha kidogo. Umempigia mtu simu mara ya kwanza hajapokea. Miss call, unakuta mtu miss call 42. Miss call zote hizo za nini? Na kupigia mara hii usiponitafuta sikutafuti. Ha? Ha? Yaani nijishushe mimi, simu yangu, vocha yangu, halafu usipokee simu yangu, nikupigie tena, inahusu?
Aha. Aha. Bring it on.
Yeah.
Mmoja aseme power.
Power.
So kuna mlango ambao shetani anautumia.
Uh-huh.
Kuna mlango leo, kuna kina mama, kuna mlango shetani aliutumia kwa sababu ya mtoto wako. Mtoto wako alikusumbua kila siku, taarifa za polisi, taarifa hizi, mara kampiga huyu, mara kafanya hivi. Ile kitu ikagenerate ndani yako maumivu. Alitumia mlango wa mtoto wako. Alitumia mlango wa mtoto wako. Hakutumia mlango mwingine. Alitumia mlango wa mtoto wako. Akagenerate mpaka leo mama, kuna ugonjwa unaoumwa uliosababishwa na mtoto wako, uliosababishwa na watoto wako mpaka leo. Kuna mwingine kwa sababu ya mambo yanaendelea kati yako na mume wako nyumbani, kutokusameheana. Mpaka leo umetengeneza, unaishi na mume wako kama simba na chui. Unaishi na mume wako kama adui, kama chui na paka. Kuna mlango, mambo mengine yako sawa huku, ila kuna mlango wa chuki umekaa hapa. Kuna mlango wa chuki umefanyaje? Umekaa hapa. Mpaka leo umedevelop magonjwa. That's why kuna wengine mmekwenda mahospitali, mmepimwa, unawaambia unaonekana kabisa you are very sick. Unaumwa kila eneo. Ila ukienda hospitali kupimwa wanakuambia haumwi chochote wewe. Mbona uko sawa? But inside of you, you are sick. But the source ya wewe kupelekewa kwenye ugonjwa ulitokana na wewe na huu uchungu ulionao. Umetokana na hii chuki ulionayo. Listen to me my brother and my sister. Nilipotangaza ibada ya uponyaji, ninaanza kwanza na hizo hali. Wengi hapa mmefungwa kwa sababu ya kutokusamehe.
Oh yes.
Wengi hapa mmefungwa kwa sababu ya mmebeba chuki. Umeokoka, uko hapa kanisani, una mme wako, una mke wako, kutwa kwenye simu yake, kutwa kwenye, angalia sauti hizo, sikia sauti hizo, kutwa kwenye nini? Kutwa. Yani kana kwamba you don't trust your wife at all. At all. Na nakwambia kitu kimoja, be very careful. Huyo mtu ambaye kutwa yuko busy na simu yako, ujue ana mambo yake anayafanya. Kwa hiyo anachokifanya anafikiri unafanya. Usiname chini niangalie. Usiname chini nafanyaje? Niangalie. Kutwa nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Pendo nani? Pendo nani? Vero nani? Vero nani? Salama nani? Salama nani? Ndugu yangu, kwani unafanya kazi NIDA? Jesus. Unafanya kazi NIDA kujua majina ya watu wanakotokea? Utafikiri ni call center sasa ndio mmiliki pale. Then unakuja kurealize hawa watu kuna kitu kiko ndani yake.
Oh yes.
Na shetani akafungua mlango huo huo kuleta mgogoro kwenye ndoa yako mpaka leo.
Oh yes.
Wengine mahusiano yako yamevunjika kisa ni simu. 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 Nimeoa simu mimi. Mimi nimeoa simu. Am I dating a phone? Am I dating a phone? If I can ask you, am I dating a phone? A phone. Kutwa. Na wengine mmeweka password 99. Lift up your hands and shout hallelujah.
Hallelujah.
Today is a deliverance service.
Oh yes.
And you are going to be delivered.
I receive it.
Kwa mlango wa kwanza ni mlango wa kutokufanyaje? Kusamehe. Kuna watu mmedevelop magonjwa leo kwa sababu ya kutokusamehe. Kwa sababu kutokusamehe ni mlango ambao shetani anautumia. The door of the heart anatumia sana hapo. The way hata kuna mwingine anavyohubiri hapa. Kwa sababu kwenye mondo kumebeba mpaka chuki. Hata anavyohubiri hapa. Kuna mtu mahubiri hata hayasikilizi. Ananiangalia nilivyo. Nakwambia sio yeye, ni wale pepo wamekaa ndani yake. Listen to me. I'm a son of Major One. I know what I'm talking about. Sio kama ananiangalia hapo kwa sababu yani hapo anachohubiri hapo mwingine anasema huyu pastor anachoongea bwana kinanigusa. Mwingine wala havimuhusu. Huyu alivyo mweusi huyu. Katoka wapi huyu? Mtu mmoja aseme haleluya.
Hallelujah.
Nataka maindi yako, nataka kila jambo lako liwe hapa. I want to deliver you leo. Kwa sababu leo usipofunguliwa wengine mmeendelea kuishi kwenye hilo eneo. Now, kipengele cha pili, kwa sababu ya kutokusamehe, kuna watu ambao pepo wamekaa ndani yenu, wanajua namna gani ya kutoka, wanajua namna gani ya kuingia. Wanajua. Kwa nini? Wana experience na wewe. Kwa sababu wewe ndio njia yako, hawaendi kwa mwingine. Wewe ndio njia yako. Wanaijua vizuri. Ndio maana utashangaa kuna mtu mwingine ana hasira, mwingine hana hasira kabisa, mwingine ni muongo. Kwa sababu pepo wake wa uongo anajua njia yake ya uongo. Mwingine pepo wake ni masengenyo. Hana hasira, hana chuki, ila masengenyo.
Anaweza akasengenya mpaka shetani mwenyewe anamwambia Mungu, mimi mwenyewe nasengenya, ila huyu sasa ni huyu sasa mimi nasengenya, ila sasa huyu. Yaani shetani mpaka anamwambia Mungu, tuongee huu, Mungu kweli mimi ni baba wa uongo, lakini sasa huyu mimi sio baba, sasa huyu ni babu, huyu hapa. Kwa mlango huu ambao anautumia ni mlango huu. Anajua mlango wake. Jikague hapa, hapo unapoendelea kuhubiri hapa. Usiishie tu kucheka na kufurahi, kwa sababu nyumbani Bwana ni sehemu ya kufurahi bwana. Masengenyo, chuki, hiyo hali ya magonjwa itakutesa mpaka lini? Mtu mmoja aseme leo tunafunga.
Leo tunafunga.
Sisikii sauti yako. Leo tunafunga.
Leo tunafunga.
Leo tunafunga.
Leo tunafunga.
Hii maana gani? Kuna maana yake, kuna malango ambayo shetani anayatumia kuingia na kufanyaje na kutoka. Tuwekee kitabu cha Marko sura ya 9 na mstari 23.
Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie.
Aha.
Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu.
Aha.
Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru, mtoke huyu wala usimuingie tena.
Aha. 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 Sasa kaa hapo hapo usitoe hilo andiko. Let us reason together hapa. Let us reason together. Yesu anamkemea pepo, alikuwa ana sababu gani za kumwambia usirudi tena hapa? Alikuwa ana sababu gani za kumwambia usimuingie tena? Maana yake Yesu anafahamu kanuni. Kuna kawaida pepo wakitoka huwa wana kawaida ya kurudi tena. Kwa hiyo Yesu alimuombea yule mtu na ule mlango akafanyaje? Akaufunga. Wameelewa watu wawili sijui hapa. Kwa hiyo siku ya leo kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Hapa rumu mmelala. Siku ya leo kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Pepo wa aina yoyote waliokutesa muda mrefu, leo tunawafunga na hawatarudi tena kwako.
Oh yes. Oh yes. I receive.
Na hawatarudi tena kwako.
I receive.
Mtu mmoja aseme I receive.
I receive.
Na milango kama mitano. Leo nitaelezea mlango wa kwanza, nimekueleza ni mlango wa moyo. Umeelewa hapo?
Pastor.
Wengine mpaka leo hamuongei na mwingine, imagine mwingine yuko hapa haongei na kaka yake wala dada, wala haongei na mtu huyo akiwa hapa kanisani ndio wa kwanza kupokea. Pokea mlango wa ndoa, I receive. Pokea mlango wa promotion. Oh my gosh, that is mine, I receive it. Nenda kwanza kamsamee dada yako. Nenda kwanza kaongee na ndugu yako.
Oh yes.
Angalia haya makofi. Haya makofi yanaonekana kama yanadaiwa songesha. You can see. Mlango wa pili, sema ehe.
Uh-huh.
Mlango wa pili ni mlango wa dhambi. Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 12 hapo. Basi akamuuliza yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Ukisoma kuanzia mwanzo ni mtu alimpona kwenye yale matao matano. Aha. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Amemkuta hekaluni. Unapozungumzia baada ya hayo, maana kulikuwa kuna jambo lilitendeka baada ya harusi, ndio baada ya ndoa wakasafiri kwenda nje ya nchi. Baada ya kuajiriwa akapandishwa cheo. Baada ya kuzaa akafungua biashara. Baada ya kumaliza masomo yake akasafiri kwenda China. Baada ya kuachana na huyu akawa na huyu. Baada ya kwa kulikuwa kuna action ya kwanza ilipoisha, afu likaja tukio. Tumeelewana mpaka hapo? Naomba mnielewe hivyo kwa level yangu ya kichungaji, ndugu zangu. Baada ya hayo tukio gani? Maana Yesu alimkuta, amemwombea, amemponya, amemwambia jitwike godoro lako, ameondoka. Baada ya hayo amemkuta kwenye hekalu. Hekaluni ni mahali ambapo watu wanaabudu. Hekaluni ni mahali ambapo watu wanautafuta uso wa Kristo. Hekaluni ni mahali ambapo watu wanamuita Mungu. Now I began to ask myself, what happened? Yesu amemkuta mtu huyu ndani ya hekalu.
Akamwambia maneno haya magumu. Nilitegemea Yesu amemkuta huyu hekaluni akamtia moyo kwamba oh, kumbe baada ya kukuombea umeendelea kuja kanisani. Mungu akubariki sana. Uko hapa kanisani unaendeleaje? Hebu niambie. Nilitegemea Yesu angemchukua yule mtu kama ishara ya testimony. Akamwambia jamani, mtu huyu alilala chini kwa muda wa miaka 38, ila nikamwombea amepona, yuko hapa amekuja kushuhudia. Tumpigie Mungu makofi, tufurahi. Lakini Yesu akamwambia hayo mambo. Amekutana naye kanisani, akampa onyo. Akampa onyo. Akamwambia, angalia, nimekukuta hapa hekaluni. Be very careful, usitende dhambi tena, kwa maana lisije likakupata lile lililokupata awali, maana litakalopata safari hii litakuwa baya zaidi. Listen to me my brother and my sister. Umechagua kuwa chini ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi, chini ya anointing ya baba yetu wa kiroho Major One, na umeamua kuwa hekaluni hapa. Usitende dhambi, maana lisije kukupata baya zaidi kuliko lililo. Kuna watu mko hapa mliescape kupata magonjwa ya ajabu kwa sababu ya dhambi ulizoteseka nazo duniani. Be very careful, usije ukatenda dhambi tena ndani ya hekalu, kwa maana litakalokupata litakuwa ni baya kuliko lililopita. Huu mlango najua hamtafurahia, ila na mimi hapa hapa ndo na mimi sitoki. Amemkuta wapi? Kanisani. Anamwambia be very careful, be very careful, usitende dhambi, kwa maana litakalokupata litakuwa baya kuliko lililopita. Listen to me my brother and my sister. Unaweza kuwa uko hapa kanisani, umeokoka, unampenda Kristo. Hapa sio kila mtu yuko ndani ya kanisa hapa ameokoka. Kila mtu anayo mission yake. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, wana wa Ayubu walikwenda kujihuzurisha mbele za Bwana. Shetani naye akajihuzurisha mbele za Bwana, akajihuzurisha pamoja nao. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, Hofni na Finehasi walikuwa ni watumishi wa Mungu, walikuwa ni watu hekaluni, lakini wakawa wanafanya vitu vya aibu ndani ya hekalu, ndani ya kanisa, na Bwana lile jambo likamkasirisha. Maandiko yanasema akamwambia Prophet Samueli, akamwambia mwambie huyu Eli, sipowaonya hao watoto wake nitamuua yeye na watoto wake. Maandiko yanasema Samueli akamwambia kuhani Eli ambaye alikuwa ni baba yake wa kiroho, lakini hakujali, hakuambia wale watoto wake Hofni na Finehasi kwamba be very careful, msifanye haya mambo ya uzinzi kanisani, msiibie watu, msichukue sadaka za watu kwa nguvu. Hakuambia. Maandiko yanasema ukisoma kwenye Samueli wa kwanza sura ya 5 pale, maandiko yanasema sanduku la Bwana lilipochukuliwa, lilipoibiwa, lilipochukuliwa na Wafilisti, maandiko yanasema Eli alipoambiwa habari za sanduku kuchukuliwa, maandiko yanasema akaanguka chini akafa. Maana siku hiyo alipokufa na watoto wake nao ndio walikufa siku hiyo hiyo. Listen to me. Hii spirit Mungu anajaribu kusema kitu gani hapa? Unaweza kuwa uko ndani ya kanisa. Masuzuvala. I feel the power in me. Unaweza kuwa uko ndani ya kanisa. Kuna watu ambao wako ndani ya kanisa wanaishi kwenye dhambi. Na kuna watu ambao wako ndani ya kanisa wako kwa ajili ya kuharibu watu wengine. Be very careful. Unaambatana nani pia ndani ya kanisa? Najua hii part hautaipenda. Na usipige makofi. Hayo makofi unajilazimisha. Hayo makofi unajilazimisha. Sio yenyewe hayo. Usiishi kwenye dhambi. You have chosen to be in the church. Be in the church. Kanisa limesemaje? Tutaomba kesho. Kanisa limesemaje? Tutaenda home cell. Kanisa limesemaje? Jumapili tutakuwa na ibada hii. Kanisa limesemaje? Jumamosi na event hii. You follow the things. Usitende dhambi, kwa sababu hapa kanisani unapokuja, tumekuja kwenye matibabu na mganga mkuu ni Yesu Kristo. Kuna watu tuko hapa makanisani ila mnaishi kwenye dhambi. Jesus is warning you, usitende dhambi tena, kwa maana yatakayokupata ni mabaya kuliko yaliyo. I'm sorry kwa kitu ambacho kiongea. Just bear with me. Kuna watu ambao mmeingia hapa kanisani, mmekutana kwa sababu ya kuishi kwenye dhambi. Magonjwa ya zinaa haukuyapatia mtaani, umeyapatia kanisani. Be very careful. Nini kimekuleta hapa kanisani? Umekuja kufanyaje? Kuutafuta uso wa Mungu. Hayo unayoyafanya yanaendana na hiki ambacho Mungu anakitaka? Huo mwenendo ulionao Unafanana na hichi Mungu anachokitaka? Unafanana nao? Au una misheni yako mwenyewe? Una misheni yako mwenyewe hapa kuharibu wengine. Yaani kwa mfano kila akija kwenye ibada, akikaa hapa kwenye ibada, mchungaji anahubiri, leo itakuwa ni siku njema, utapokea baraka yako. Huyu mtu anakaa hapa anamwangalia fulani. Ibada inaendelea pale. Today you are receiving your miracle in the name of Jesus. I receive. Kwa anakumbuka nini? Ndani ya huyu mtu, sio wewe dada. Na mimi nimekaa hapa, kuna anointing. Utapokea anointing ya furaha na amani. Kaa hapa. There are people ambao watu wako hapa kanisani wana uchungu nao. Am I talking here?
Oh yes.
Watu wana uchungu nao. Hawana furaha na mshirika mwenzie hana. Kuna mlango ambao shetani aliutumia ila katayaba. Itu za vakata. Kuna mlango ambao aliutumia shetani akakutenda ndani ya kanisa. Hakukutenda mtu wa nje, alikutenda mtu wa ndani mpaka leo ukaacha kanisa. Usitende dhambi tena, kwa maana litakalokupata litakuwa baya zaidi kuliko la awali. Ndio maana wengine hapa una stresi, una chuki, una hasira, una magonjwa. Hapo ulipo umebaki unaning'inia. Mbinguni haupo, duniani hauko. You are untraceable, hauonekani. Pepo hawa, yani uko huko tu hapa unaning'inia. Kila siku unazidi kukonda. Mwenzetu uko kwenye mfungo, sio mfungo, ana stresi. Ana stresi. Ana maumivu. Usitende, usije hapa kanisani ukaharibu watu wa Mungu. Ukatapeli watu, ukawachonganisha watu, ukawatia watu uzito, ukaharibu mioyo ya watu. Don't be very careful unapoingia hapa, kwa sababu kuna wengine, kuna milango ya dhambi imekaa kwenu. Huo mlango wa dhambi umekaa juu yako. That's why hauna furaha tena na kanisa. That's why hauna furaha tena na ibada. That's why hata ukiambiwa ibada ni saa 12 unakuja kanisani saa 4. Unakuja kama kuonekana tu. Ngoja nikaangalie kama leo atakuja kwa staili gani. Bado na gari au anakuja kwa miguu. Amekaa na nani? Mwingine anakuja kanisani just kama for show off. We don't come to church for show off. Tunakuja kanisani kutafuta ufalme wa Mungu.
Oh yes.
Lift up your hand and shout hallelujah.
Hallelujah.
My brother and my sister, as I'm about to finish, tuingie kwenye maombi, a very serious prayer hapa mchana wa leo. Na Roho Mtakatifu ameniambia ikiwa kuna mlango wowote ambao pepo aliutumia,
Oh yes. Oh yes.
ikiwa kuna mlango wowote pepo aliutumia, mlango wa moyo wako wa kutokusamehe, mlango wa uchungu, mlango wa chuki, mlango wa maumivu, sema mchana wa leo, huu mlango, huu mlango na ufunga.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Mchana wa leo, huu mlango, huu mlango naufunga.
Shikutuvalakatus ino masupre idavidi ya katush jike pledelivende le kosopradia dusa katarada ila la malakasushe lebe ende levedia katusa lavada hela la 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 sia si la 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 la.
Yes.
God of my father Major Prophet Bushiri, hawa sio watu wangu, hawa ni watu wako wewe mfalme amani. Waijua mioyo yao kuliko mimi ninavyoijua. Waijua kesho yao kuliko mimi ninavyoijua.
Yes.
Wayajua matendo yao kuliko mimi ninavyoyajua.
Yes.
Wayajua hata hali ya madhaifu na magonjwa wanayoyapitia. Wewe unajua kuliko mimi ninavyojua. Lakini Bwana Yesu umesema tukuite nawe utatuitikia.
Yes.
Mchana wa leo tunaomba usikie sauti yetu. Tunaomba usikie sala zetu. Huyu mama, huyu dada, huyu baba, huyu kijana ambaye mlango wa moyo wake uliharibiwa na adui akaleta uchungu, hasira, chuki na magomvi. Mlango mwingine ambao ni mlango wa dhambi. Hey, Bwana Yesu mchana wa leo sikitiliva deliveketi kata kite kalama kite kushukutuvidi kada bakadia du veleketi de mandale kadivida sikikitukufu kitiliva kukupakatia ila la mahano kuto zibababa leveletia supra idelevai shiketeleva ikupatuveleketu shinta katalava. Huu mlango uliowatesa, huu mlango uliowafunga, wengine ni wagonjwa kwa sababu ya huu mlango wa dhambi.
Huu mlango wa moyo uliofunguka na watu wakateseka. Bwana Yesu, mchana wa leo tunaomba ukasikie sala zetu. La, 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 sikala. Ukiwa umekaa hapo, kila mmoja nyosha mikono yako juu. Sikala la la. Salala. Nyosha mikono yako ukiwa umenyosha mikono, umefumba macho yako. Endelea kunena kwa lugha. Mala super dadadia do shanta la kada. Ito lo vididi ya kuse predilivanda le bado shkidi bradi livande le kato ya duva kata. Ito lo valada supra delivan. Begin to speak in tongues. Muulize Roho Mtakatifu ni mlango gani? Zikata falada la dadia do shaka prada la vandele dia dos. Susuvala kato shiketele de dala mandala dia dos sakatala dala bale gedoza. Hisi la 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 aya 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 aya. Iko shiketelava. Jupa la tu sikita la dala vandeleke prada dia sushketele. Supra delevea sushke pele delevanda la katayado videyado sikantala dala vadiados. Father, these are your people. The God of my father Major One. Hawa ni watu wako. Mlango wowote ambao adui aliwatumia na kuwafunga na kuwaletea magonjwa na kuwawekea pepo, mchana wa leo Mungu wa baba yangu Major One, uwaweke huru, uwaweke huru, uwaweke huru, uwaweke huru, uwafungue. Mlango wowote uliotumika Bwana Yesu kuleta uchungu, kuleta maumivu, mlango wa dhambi, mlango wa hasira, mlango wa chuki, mlango wa mahangaiko, mlango wa kutokusamehe, Bwana Yesu, mchana wa leo we speak healing. Tunatamka uponyaji kwenye moyo wa huyo mama, kwenye moyo wa huyo baba, kwenye moyo wa huyo familia. Mido siketeledevandele kushketeledada siketelevandi ya supredevandele ketushketeledando zapalada. Wengine wamewaza kujiua, wengine wamewaza kuua wengine kwa kutokusamehe. Huo mlango Bwana Yesu mchana wa leo tunaufunga. Wengine wana maswali, hawajui baada ya hapo itakuwaje, lakini wewe ni Mungu mfungua njia. Wewe ni Mungu unayefanya njia jangwani. Wewe ni Mungu unayefanya njia baharini. Wewe ni Mungu ambaye unatembea juu ya maji. Wewe ni Mungu unayebadilisha maji kwa divai. Badilisha mchana wa leo. Ha ha. Illa la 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 la. Jikoto vadakatushkete de mandele katia do zakapayaba. Jesus. Wherever you are watching us from, this is ECG Dar es Salaam. And my name is Pastor Boneka Boneka, the son of Major Prophet Bushiri. If you are watching us and you have been facing a lot of issues, maybe you failed to forgive that person, and your heart opened the doors for unforgiveness, and it opened the doors for every other demons to enter you. My sister, my brother, wherever you're watching us from, I want you to forgive. I want you to forgive and leave everything into the hands of Jesus Christ. If you forgive, the Lord is going to forgive you. If you forgive, you'll be healed. And if you forgive, you'll be delivered. And I pray for you wherever you're watching us from. May you be delivered. May you be healed. May every door that has been closed in your life, may it begin to open in the mighty name of Jesus. I pray for you wherever you're watching us from. Be it inside the country of Tanzania or outside, wherever you're watching us. I pray for you under the grace of my spiritual father, the major prophet Shepherd Bushiri. Receive your healing and receive your deliverance. And you are going to testify in the name of Jesus. Shika moyo wako kila mmoja. Shika moyo wako kila mmoja. Sema, e Mungu Baba, kuna mlango nilifungua ambao umenitesa mpaka leo, lakini asante kwa neno lako mchana wa leo. Ninafungua moyo wangu, ninasamehe kila mlango ambao adui alitumia kurudi kwangu Kunitesa.
Kunitesa.
Bwana Yesu, mchana wa leo ninafungua huo mlango unitoke.
Bwana Yesu, mchana wa leo nafungua huo mlango unitoke.
Ninafungua huo mlango unitoke.
Nafungua huo mlango unitoke.
Ongea kwa nguvu. Ninafungua huo mlango unitoke.
Nafungua huo mlango unitoke.
Ninafungua huo mlango unitoke.
Nafungua huo mlango unitoke.
Ninakaribisha mlango, mlango wa furaha, wa amani, wa kusamehe, wa uzima, wa afya, kwa jina la Yesu.
Nakaribisha mlango, mlango wa furaha, wa amani, wa kusamehe, wa uzima, wa afya, Kwa jina la Bwana Yesu, ibada ya leo, unapodhuru wengine usinipite, Katika jina.
Bwana Yesu, ibada ya leo unapozuru wengine usinipite, katika jina la Yesu.